Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli, asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Bwana Chama karudi, Chama karudi.
Mwamba ndo natamba hapa.
Chama.
Mwamba wa Lusaka shughuli wanayo. Na wenyewe wanajua shughuli ya Chama.
Akina nani sasa, acha mambo yako bwana.
Wanajua upande wa pili, kila mmoja anajua kwamba Chama anafungaga hadi magoli ya unyayo. Mwenyewe uliona jinsi alivyopiga Nkana na watu wakatulia, na Chama kaleta mapinduzi ya mpira wa Tanzania. Wanasema huku ameshindwa. Kama huku ameshindwa akijua hapa hapa sisi Tanzania inatosha. Na sisi shughuli yetu ajua hapa hapa. Na wote wanajua na wanatulia. Kwa sababu Mwamba kama Mwamba wote wanamtambua. Hakuna asomfahamu. Wewe blaza umjui Mwamba?
Nani Chama wewe?
Umjui Mwamba wa Lusaka?
Mimi Chama simfahamu Chama.
Unamjua? Yaani wewe kama unjui maana yake unaita jeuri. Lakini Mwamba anafahamika na anajulikana. Mwamba mtamu, mkatili. Na kila mmoja anajua hilo.
Kwa nini amerudi sasa Simba?
Kwa sababu Simba anaipenda na timu yake, na kulingana na vipengele walivyoingia mkataba kati ya viongozi wa Simba na wale Berkane walivyoingia vipengele vyao, baada ya kuonekana wajomba wamekeuka masharti, tumeamua kumrudisha nyumbani na mwenyewe amekubali kurudi nyumbani na anakula milioni 20, kila mmoja anajua. Kula alikuwa anakula 40, huko anakula 20.
20.
Milioni 20.
Hela ndogo sana.
Nyingi sana kwa Tanzania. Ndogo kwa kweli, lakini kwa Tanzania mpira bongo maana yake ni mchezaji gari zaidi ni Chama mpaka sasa.
Umeona kawasili jana kimya kimya.
Amewasili kimya kimya. Hatutaki maneno sisi watu wa mbwembwe. Umeona wajomba ameenda kumtambulisha mchezaji wa Zanzibar, anakuambia beki katili. Beki katili blaza atatoka Zanzibar. Beki katili atatoka KMKM. Wanapata tabu tunachukua beki katili sio na nini. Beki katili unatoa kama vile Inonga Baka Kongo. Unatoa mtu kama Kenya Onyango. So beki katili atatoka KMKM Zambia, Zanzibar sio Zanzibar. Si wote tunajua hilo.
Bwana Chama karejea, labda kitu gani ambacho akiongeze kwenye timu yenu sasa?
Tunajua kwa sababu Chama kila mmoja anajua. Chama anajua anacheza mpira vizuri, anapiga pasi za mwisho vizuri, kwa sababu sisi tuna shida ya namba 10. Mtu ambaye anaweza kupiga pasi za mwisho vizuri zaidi kiufasaha, kwa sababu Chama ana pasi za kuonekana hata striker unalazimishwa ufunge. Ana pasi hizo, anakulazimisha wewe striker mwenyewe ufunge. Kwa hiyo tunachosiku kama mashabiki wa Simba na wanachama tumefurahi ujio wa Chama, kwa sababu Chama tunajua kabisa atarahisisha kazi. Kazi yake tunaijua wote, Watanzania wote wanajua Kazi ya Mwamba wa Lusaka.
kazi ya Chama.
Sasa ukisema Chama tu haitoshi, unamalizia Mwamba wa Lusaka, fundi wa mpira. Wote tunajua hilo. Na kama kuna mtu anabisha basi ni ubishi tu. Lakini ukweli ndio huo. Jamaa karejea na sisi tumefurahi. Na tunasubiria mechi ya Jumatatu, ikiwezekana kocha amwanzishe. Yule hana haja ya mazoezi.
Chama
hana haja ya mazoezi. Mpira kama baskeli blaza, ukiujua umeujua, hana haja ya mazoezi.
Yaani Chama sifanye mazoezi.
Kama mimi kwa kocha Jumatatu anaanza tu mechi anacheza. Na tunapata matokeo na anacheza vizuri.
Chama
naye Mwamba Lusaka.
Yaani hatakiwi kabisa hata kwenye mazoezi.
Haina haja, mechi ya Jumatatu acheze tu. Na sisi tutarizika kwa sababu uwezo anao na tunajua.
Tuliona jana bwana mambo Zanzibar.
Sio muhimu umeona? Shughuli kazi kazi, Kanuti Mkude, Onyango, Inonga, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe. Yaani mpira unapigwa sambusa.
Wahamasishaji kibao.
Timu inafanya vizuri kaka, lazima uonekane kama hivyo. Kutoka timu inafanya vizuri, kama timu haifanye vizuri, huwezi kuona mtu anaongeongea. Lakini unaweza unaongea kwa sababu timu inafanya vizuri na ubora unaonekana. Kimataifa tuko makundi. Tunaongeza watu kama hivyo maana ndio kuimarisha timu.
Na kina Mwijaku.
Mwijaku yeye lazima iongelee kwa sababu naye timu anaipenda.
Mziwana.
Na yeye mwanachama wa Simba na anaipenda Simba. Ana haki ya kuizungumzia Simba. Mtu wote ana haki ya kuzungumzia Simba kwa sababu anaipenda.
Simba mna wasiwasi gani mpaka mnaongeza wahamasishaji?
Hapana, hatuna wasiwasi. Sema kwa sababu wanaipenda timu yao na hawezi kukatazwa mtu kuisemea Simba kwa sababu anaipenda Simba. Manara alisema Simba hawezi kuchukua ubingwa tena. Hawezi kuchukua kombe lolote. Tumechukua jana Zanzibar, kashaanza hesabu za kutoa.
Niambie, uwezo wa kocha mpya unaonaje kocha wenu?
Kila mmoja anajua Pablo kafundisha Getafe hiyo La Liga Spain hiyo. Tunajivunia Pablo Franco.
Pablo.
Chini.
Aongeze kitu gani sasa?
Hakuna cha kuongeza zaidi ya kuongeza Mwamba tu, kwa sababu Mwamba amekuja pale hata kwa relax exercise. Kwa sababu maelezo yake hata kwa machache kazi kubwa. Yaani akiongea maneno mawili matatu shughuli tunaonekana. Yeye atakaa benchi ataangalia bado akitoa maneno mawili matatu tunaweka kambani tunarudi katikati. Ndio shughuli zetu.
Pablo huyo.
Pablo Franco Martini unamalizia.
Jina nani bro?
Mimi naitwa Omari.
Omari. Shabiki wa Simba.
Mnyama lia lia.
Chama Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Yule jamaa aliyoko kule yule habari yake anaijua na majina yote aliyatoa yeye. Sitaki nimsemee jina.
Nani?
Nini tena?
Mwagika.
Shombo la nini? Wewe mwenyewe akipata shombo atajua tu. Ujio wa Chama kwa kweli sio wenyewe tunaofurahia, na mimi mwenyewe pia nilipopata taarifa hizo ujio wake nilijisikia furaha. Sasa hatua ya kwanza ni hiyo kwamba Chama amerudi, tunajisikia furaha. Hatua ya pili ambayo tunaisubiri kwa mkubwa sana, tunataka tuone performance yake uwanjani. Je, Chama kama Chama performance yake ni ile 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 wakati anaondoka au imeshuka kidogo au imeongezeka? Hili ni jambo la mimi na wewe kusubiri kuona ndani ya uwanja na kuwaje. Lakini kama tutajaliwa kwa Chama akiwa kwenye kiwango kile tunachomjua sisi Chama kama Chama, mzee wa matatizo, locomotive. Wewe mwenyewe fikiri unajua mguu wa kushoto, akiweka akifinya akitema mate kushoto yanasogea juu, balaa. Sasa fikiria na Chama, alafu juu kidogo na huyu mtoto anaitwa Sakho. Bwana, hili balaa jingine. Sasa nawaambia, maana kuna watu waliposikia Chama kaondoka, watu walifurahi sana. Kwa hiyo nafikiri ujio wake, kaka, mimi nasemaje? Shughuli bado iko pale pale, kilio kiko pale pale, maumivu yako pale pale
Kwa hiyo kuna watu walifurahia Chama kuondoka
sana. Yaani upande huku, unaona upande huku, upande huku, sio upande huku. Bwana, upande balaa. Yaani walivyosikia Chama na Miquissone kaondoka, bwana, jamaa alifanya sherehe kubwa sana sana, na wakaja wakachukua, kuna mtu mmoja hivi na akajifanya pale sijui nini na nini, anaongea ongea sana kipindi kile, unajua ile oh Simba sijui nini na nini, anaongea ongea sana, wakaja wakamchukua yeye kaondoka naye.
walisherekea.
Alafu Chama kaondoka, Miquissone kaondoka, watu wakasema hili sasa hili balaa zito.
Kwisha.
Simba tena sio Simba. Sasa tukaleta mtu mmoja anaitwa Sakho na mtu mmoja anaitwa Kanuti. Kaka, balaa langu, yani naweza nikasema hivi, yani balaa langu ni kama vile mbogo ambaye amejeruhiwa msituni. Sijui inakuwaje, sijui uliwahi kumuona? Haujawahi kumuona mbogo akiwa kajeruhiwa hivi msituni?
Nisha kumuona.
Ushawahi kumuona? Balaa yako unalizungumziaje?
Sio balaa, sio la kitoto.
Balaa lake zito, yani unaweza ukashangaa mvua kubwa, madimbu kibao ya maji, akili katoka vumbi. Hiyo ndio balaa lake huyo mtu. Sasa tukaleta yule Sakho, hii bwana likawa balaa zito sasa. Na nafikiri jana umemuona Zanzibar kule.
Zenji huko.
Ile sisi hatukwenda kwa ajili ya kwamba tuwe mabingwa, ndio maana hatujimwamba fai wala hatujidai, hatunenepi. Tunafanya mazoezi. Vitu hivyo, na tulivyosikia Chama anarudi. Yaani tunasemaje, mwaka huu ndio kuna kazi kubwa kuliko kipindi chote kilichopita, kwa sababu ile Sakho ni zaidi ya Miquissone kaka.
Sakho.
Kwanza muone ule mtoto akiwa na mpira hapa mguuni. Beki zikiwa 8 9 anafuata hapo hapo. Apiti kushoto wala kulia, anakuja hivyo hivyo mazima mazima. Si umeona jana? Nakuja. Vitu hivi hapa vimerudi. Kaka, wape pole sana. Wape pole. Tabu iko pale pale.
Dabi.
Bana, hii dabi sisi unajua Simba na jamaa zetu hawa wengine hawa tuna rank tofauti. Unajua ni kama mbingu na ardhi. Unajua hawa wenzetu tunawajua au wajui? Hawa wenzetu hawa mara nyingi wao wanajimwamba fai, wanajifikiria sana kuhusu kuja kuivunja vunja ile Simba ivunjike vunjike vipande vipande. Lakini sisi tuna mtizamo tofauti kaka. Kwanza sisi taifa linatuangalia. Tukienda kimataifa kule balaa letu sio dogo. Yaani kuna wale ile kauli za wauni ndio mtano anasemaje? Balaa langu kama shehe alolishwa nguruwe. Yaani bora mwambia shehe kanywa pombe, shehe kavuta sigara, lakini sio shehe la nguruwe, panachimbika. Ndio balaa la Simba. Afrika Mashariki natuangalia, Tanzania inatuangalia. Hawa jamaa upande wa pili kazi yao
Tilalila.
maneno mengi, utekelezaji mchache. Kwa hiyo sisi ndo tunaitengeneza ile. Sasa tuna mtu mmoja anaitwa Moses Phiri kaka. Wewe umemwona Chama? Tuna mtu mmoja anaitwa Moses Phiri. Yaani muda wote anatambulishwa. Japo ndugu zetu ameenda oh sijui nini na nini walifanya leta figisu figisu. Tutawaua. Yaani mwaka huu wanakufa kwa pressure kaka. Simba hii sio ya pressure. Sisi tunajenga timu. Yaani kwanza ili ujimwamba fai uwe na timu, uwe na wachezaji. Alafu ndo balaa linashushwa pale uwanjani. Kwanza jana ulivyoona ile shughuli pale Zanzibar ilivyoshushwa. Hata mkaja kajifanya kapiga mwingi, sio katumwa na mjomba wake. Kuna mjomba wake mmoja anakaaga huku huku. Umeona? Tukaambia sisi ndio Simba. Na mambo tunafanya sisi wewe mwenyewe unajua. Tukaweka mpira wetu chini taratibu, mwenyewe kaja kapanic dakika za mwisho miguu juu. Hivi kuna jomba zao mwanachonga chonga huko mbele ya Mapinduzi. Tumwambia sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kaka. Hatukutaka kombe, tunafanya mazoezi. Kama tungekuwa tunataka kombe kule Zanzibar angepigwa mtu 8 9. Unajua kabisa Simba ina njaa. Lakini sisi tumeenda kujiandaa kwa ile mwezi wa pili. Tunaenda kimataifa. Kwa hiyo salamu kwanza wapi?
Salamu ziende.
Salamu zifike huko. Hivi kaka, unauza magodoro tu, magodoro, magodoro. Mpaka upate hela kumchukua Chama, unabidi uwe uuze magodoro mangapi? Kwa sababu ili moja ujue balaa yake sio dogo ujue. Ukienda sijui huku sijui nini sijui nini kile miela kibao. Umeelewa ile mitangazo wenyewe wanaita nini? Makorokoro.
Na sisi tukaamba tunapiga bila makolokolo hilo hilo, tunatuita si makolokolo. Tunapiga hilo hilo makolokolo. Sasa kaka, yale makolokolo safari ndo yanazidi kwa sababu ule Chama na ule Sakho bala langu shehe, mimi sijui hata watapitia wapi yani. Kama wametukosa wana pointi zao mbili. Wana pointi zao mbili. Lazima tuelewane vibaya hapa. Na wenyewe watasingizia uchawi. Watasingizia marefari. Umeona refari wa jana yule? Hadi wao wenyewe wanamkataa. Kwa sababu mpira ukicontrol ukipiga hivi. Mimi mwenyewe nimo ujue. Kama unaoleta hapa.
Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni. Kama kweli amedhamiria kweli asilete tena ujinga wa mitandaoni.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah.